Mtazamaji, kila mwaka unapofikia kilele ama mwisho wake, Wakenya hukaribisha kwa njia mbali mbali. Baadhi hufika katika maeneo ya burudani, wengine wakasalia makanisani kwa ibada, huku baadhi wakisalia tu majumbani kama kina sisi. Lakini mji wa Kisumu umempokea mgeni wa aina yake, mgeni wa kipekee ambaye ameandaa maombi katika uwanja wa Kibos mjini Kisumu, maombi ambayo yaliwavutia maelfu ya Wakristo kutoka hapa nchini Kenya na hata nje ya nchi. Vile vile tuliarifiwa kwamba mgeni huyo katika ujio wake, yani kuna baadhi ya mambo yalisimama kwa muda mjini Kisumu na kushangaza wengi tu kwa namna ambavyo amepokewa kutokamana na waumini wa dini hii ambao walikuwa wote wamekuja kupata maombi ama kuombewa na mhubiri huyu ambaye huwa mara nyingi kunapotokea tukio kama hili basi anakuwa ni mtu ambaye huwa anafanyiwa kila aina ya mambo. Utakumbuka wakati mmoja pia katika sehemu ya Nakuru pale iliwabidi waumini wake waingie barabarani na kuweza kuzifagia barabara ili kumkaribisha kiongozi huyu ambaye alikaribishwa na wageni kutoka hapa nchini Kenya na hata wengine kutoka sehemu za mataifa ya nje. Tunaarifiwa kwamba ana ufuasi mkubwa sana, sio hapa Kenya pekee bali hata sehemu zingine za nje ya Kenya, na pia ashawahi kufanya mahubiri katika sehemu hizo na kuvutia wengi namna anavyowavutia hapa nchini Kenya.
Iwapo ulifikiria msafara huu ni wa rais, naibu wake au mwanasiasa fulani, basi umekosea. Ni msafara wa mhubiri David Owuor. Owuor ambaye anafahamika na wafuasi wake kuwa nabii, alifika mjini Kisumu kwa kishindo akiwa amesubiriwa kwa hamu na Wakristo ambao walifurika mjini humo. Maandalizi ya kuwasili kwa Owuor yalifanyika kwa ustadi, kukiwa na mapambo na hata baadhi ya barabara zikisafishwa. Shamra shamra hizi huenda zaweza kulinganishwa na mwaliko wa kiongozi mkuu. Wakristo walifika mjini Kisumu kwa wingi, si tu raia wa Kenya bali wa kigeni pia, wakiwa na mahitaji mbalimbali. Walio wagonjwa wakiwa na imani kuwa watapona na walio na mahitaji mbalimbali kutumainia Mwenyezi Mungu kwa uponyaji.
Leo hakuna kulala, ni kumsubiri tu kando ya barabara.
Tumemwamini Pastor Owuor, kila mtu ako na ugonjwa fulani, tumeamini anaweza kutibu.
Maandalizi haya ya kipekee hata hivyo yamekashifiwa na baadhi ya wakazi wa mji huo.
Sifurahishi na kukuja kwake, na hiyo ni kwa maana anatatiza shughuli za biashara, kuna msongamano ya magari na pia hata watu, kwa sababu akiwa ni nabii angekuwa anashughulika na watu wenye ni wafuasi wa dini yake, lakini unaona hata jioni hii tumeweza kushuhudia msongamano ya magari, na magari zinaposongamana tunakuwa na tatizo. Kama mimi ni mbodaboda, ninakuwa na tatizo katika hali ya kutafuta riziki ya kila siku.
Kukuja kwake naye tumefurahi kidogo, lakini chenye tulikuwa tunaomba wakati anataka kukuja fadhali apelekwe mahali kwa alikuwa amepelekwa huko Kibos. Huku naye hapana, huku kumejaa sana. Hata saa hizi watu kila mahali, hakuna mahali pa kutandika, kumejaa ambapo hakuna hata mahali tunaweza kuuza.
Mwaka uliopita, Mhubiri Owuor aliandaa mkutano sawia na huu mjini Eldoret ambao ulivutia umati mkubwa wa watu na kusababisha msongamano mkubwa mjini. Hapa KTN twawatakia wote mwaka mpya 2016 wenye heri na fanaka. Mary Kilobi, KTN Leo.